Na bana, for philosophers dwells in the unknown, same as I am. Nimefika place fulani, nimeweza kuobserve vitu tukisolo. Under corporate, kuna so much, sijui niseme aje, sana mangeus, yaani umalaya nyingi. Na pale unapata sasa wale mangeus, unapata ngeus ameingia tu hivi, anaweza kupata huyu ameingia tu pale mbele yake, lakini vile pale atajuana na manager au ma chief officer, kuanzia kwa chief finance, chief marketing. Unashangaa tu vile dem alitokanga chini na alikuwa amequalify kushinda. Na hapo nataka kurudi tu. Hii worth sasa ni madem hata hiyo ile kuna ile kitu fulani wanasema ati woman is born with value and men look for it. No. Women steal value from men. Na vile nataka kusema utapata ule donga fulani ameshakuwa donga, yes. Huyu dem is from nothing. So where the value? Value sana ule mwanaume ako nayo. Sasa anaichukua, anaiba. That's the natural thing. So because kwa mwanaume the only thing anaweza fanya ni akili. Hiyo akili ndio kupiga exposure. Haionekanangi, hiyo akili haionekanangi. Acha niongee sasa pande yangu. Hiyo ni pande ya corporate. Corporate kuna umalaya nyingi sana. Corporate kuna umalaya nyingi sana. Kwa corporate nimekaa kudiscover vitu nyingi tu sana. Kitu ya kwanza, tuli campaign 2022. Dola zikatuishia tukiingia kwa loan shark. That the same time nini yangu inawakanga bado moto studio na facilities zangu, na bado do zingine zilikuwa za loan. Nini facilities zingine zilikuwa za loan. Lakini nilimanage kulipa, nilimanage 2024 kulipa all hizo loans, lakini bado kuna hii sasa hii yenye kampeni inatusumbua hadi wa leo. Unajua sisi tuliingia kama independent. Tena after that hivyo sasa hivyo mama story na kuna nini dodo nikaingia in trading, lakini so much niko nimeingia kwa zile ma tight spread, except sikuwa na deal na currency. I was dealing with stocks. Majorly niko deal na zile ziko combined indexes. Na ma CFD zilikuwa options sana, futures na hizo zilikuwa ndani sana ndani ya crypto, because niko najua highly crypto naweza speculate kwa sababu iko so much volatile. Crypto ni kitu leo kitu inaweza kuwa 1 shillings in Kenya shillings to, nini in some 30 minutes kitu imehit imekuwa di 1000, tena inadunda inakuwa di 0.5 tena Kenya shillings. Hivyo hivyo volatility inamaanisha. Ni hiyo kitu ya trade bado niko na hiyo kitu nafanya part time. Mimi juzi date 26, hiyo ni jana, hiyo ni kama jana, leo date 27. Niko nimeka 1 month nini swing, niko nimeka swing trade ya 1 month, ya 1 month hapo hivyo sio nimetoanga jana, lakini ilikuwa ya nini, ilikuwa ya gold. Lakini sikuwa nimekelea do bigi, lakini nimepata 15K. Juu kulingana na ile broker margin anakuwekea, unaweza pata broker pia akiona kitu imeweza kuleta profit pia anaongeza margin yake. That's the same thing. Lakini all in all nimekam kurealize kuna venye utawish kuokolea mayouth wenzako, lakini utapata sasa ndio wanakurudisha saa nyuma. Kama for example mimi after all those, by the account yangu ya crypto hapo hivyo nyuma nyuma pia zilihackiwa out of from nowhere, hadi mashine yangu ilifurahiwa. Hadi nikidhani hiyo video nakuwa nimeweka tu bado hapa hivi kwa Philosophers Tale Vision. Sasa nilirudingi chupri hivyo hivyo, lakini nilimanage all those struggles, nilimanage nikijua siku madanga chuo kampo, but nilikuwa daro ya comc, lakini siku madanga, nikaingia kwa daro za media na nikaingia pale Shangtown, juu niko na fluctuate, niko nataka vitu za haraka haraka za kuleta do. Sasa nikaingia story na animation, 3D animation, tena bado mimi ni graphic designer. Na juu ya comc niko na basics nyingi za networking, IT in general tu. So mimi naweza act kama IT support. But juu ya karatasi sitasema ati mimi ni qualified. Lakini juu ya skills fulani fulani naweza zifanya. So mimi nikaforge ma documents zangu, nikapata wera.
Kampuni iligundua juzi siku juzi juzi last year November, juu ya incidents fulani ilifanyika kubwa sana. Nimeforge ma documents, lakini sasa juu ile worth naleta imekuwa kubwa. Ndio maana nasema mwanaume anakuwa na worth na skills, lakini sasa usilete jaba, usiseme uko na skill tena kupatiwa wera una fumble. Sasa mimi nilikuwa assured mimi ni designer na mimi ni whiteboard designer. Anything nilielezea kabisa kabisa ni mimi ni IT support, mimi ni graphic designer, mimi ni social media marketer and manager, mimi ni digital marketer, na all in all I'm a full stack ni digital operation. Hakuna kitu yote, anything yenye kwa digital I can function with it. Kwa trading mimi ni technical na bado mimi kwa news bado mimi ni fundamental. So mimi niko na akili ya trader ya haraka haraka nini to create nini capital na investor to grow capital. Mayouth tumekuwa tukiokoleana na strategy nyingi ndio zimekuwa zikicome through. Unaokolea arifu yako ndio anakurudisha nyuma, unampatia asset afanye hivi, lakini watu wajue kuchora hadi invoice, ajue kuchora inflow na outflow, wanakuletea tu hasara. Kwa nini? Utapata ameleta story ya lifestyle yake, for example kama ni mogoka, kama ni hiyo pombe anatumia na hiyo do ya biz haigrow, ameshindwa kuvumilia. So wewe mwenyewe ndio unakuwa wewe mwenyewe the person who owns that business, unabaki umetoa do, umetoa do, umetoa do, lakini yeye anakula tu hizo do, hasara tu. Youth sisi tunataka kutoka block, lakini ukipatiwa chance bado una fumble, alafu unataka tena mtu mwingine kuja tena kuokolea. Wewe mwenyewe ndio unajirudisha nyuma. Wewe arifu yako amekutrust sana, arifu yako amekutrust sana, anakupatia madoo fulani mfanye kitu fulani, hata kama ni kushika hadi printer. Kama for example sema mimi printer kama ya 400K naweza six sana, lakini sana haraka na hizo vitu sana, acha corporate yangu ishike kazi. Natumianga hii kitu kurelease, kwa sababu watu wengine wanasemanga oxytocin, wanategemea cortisol yako ishuke, lakini mimi nategemea cortisol yangu ndio make decision, na ikikuwa so much burden na release through kupiga nduru. Maarifu tunajaribu kuokoleana, lakini wanaleta debts kubwa sana, watu wajue kujimanage kwanza financially. Ile design msako na pressure na tu the only thing ya kumtoa block ni aluta. The first time mimi nilishikanga do bigi ilikuwa from a gig in 2021, na hizo do si do zilinipatia hadi kiburi hadi nikageukia hadi maparo. But coming in after vile pia bro alidundanga kila mtu anarudi na madet zake. Wewe upo, mimi mwenyewe nimeinvest na politics. Sasa nasema probability yangu kuwa high MC wa Kariobangi ni kubwa bado sana, lakini hata bado sijaanza hadi nini kupiga mshasha pale nini mtaani. Sasa nimetoka Wera, nataka kupiga designing za usiku. Nimeona annotations ziko nyingi za AI, lakini mimi siwezi piga AI, mimi tu kwa sahau. Nataka kupiga ile, nipige scalping zingine za USA kubwa sana. Natafuta deni nitamalizana na Shylock. Shylock tulichukua deni yake, afa anataka tumlipe na currency. Afa anaipeg tena. Hata inatusinya, inanisinyanga tu. Mtu anakupatia dola Kenya shillings, lakini anakuambia urudishe na in euros, urudishe in Kuwait. Sasa natumia hiyo measurement, sasa time sasa Kuwait dina imepanda na bado kuna interest ya normal na bado kuna principal. Ai. Nakanga hivi naona tu vile nilishikuangwa tu bado.
Sitaki kufanya anything yenye inaweza lingana with your nini money fraud. Money fraud. I have the mind. Na watu wengi hawajaijua. Wase kama sisi ndio kama place kama set iko under attack. By the like of mind government inakuja inafanya kazi na sisi in the name of to protecting security. So mse kama mimi niko highly kuna mabeshte hadi wa niece na sijai ngam. Lakini kuna wasita nimeshawajua. Na vile wanakurecruitingi juu ya akili yako. How can you blend in? Uko Nairobi, this is how stress free I am. But niko na stress kwa sababu ya ile finance fulani na Shylock ananisumbua. Na ukilipa doa hadi leo, tuseme kama for example ulikuwa umechukua 100K kitu kama 2 years ago, hapo umechukua na Kuwait dinar. Kuwait dinar in $2 utapata ni kitu kama $4. Dola tumeshikilia 129, sema maanisha 129 times 4. Tuseme 100 times 4, so nalipa 4 so. Na interest akamkuwekeanga interest ya 21%. Na hey. Afu akakwambia usilipe in Kenya shillings. Na any delayment ina increase 55% chances ya interest kupanda to that man. Hiyo namba nimesema. Tunakolea mayutu mwenza, lakini hakuna rada. Hakuna rada. Rada hakuna. You see wenyewe tunataka kujiblock. Lakini all in all, hata tukiungana, kuna watu wengine wanafaa kuwa na discipline. Na banjanga from the pain juu unajua Kenya nisoma kwa kichwa changu tu ni moja ama Shylock. Juu alikuwa next date yetu sisi tulikuanga tumesimamia plus na bro, na bro aliendanga exile. Hadi maparo juu pale alijificha. Sasa mtu kama mimi vile tulikuwa ocha ilibidi nimerudi jiji. Sasa bro Shylock mimi ananiandanga tu. Sasa hizo burden zote zimekuja kwangu. Siwezi ingia nditini, eh. Because of the crypto wallet zangu zilifanywa, ilibidi tu nimetoka ocha. Juu kwa ocha ndio niko na feature. Na hii after everything iko imefanya nini, lakini saa hii stress free. No renting in Nairobi. Unanunua plot yako tu hivyo Nairobi, no matter hata vile unakaa. Lakini ndio watu wengine bado wanajikaza. Mimi ile ndio inanisumbua. Hadi nikiambia youth mwanza, ataona kama tu namkafiria akili yake. Lakini 2027 lazima turudi kwa ballot. Na sisi tunarudi wasee sita sure bet. Na sisi bado hadi sasa hivi tunaongea hivi, Shylock ananisumbua. Sasa hatuna uwezo wa kuleta do bigi, tuko na hiyo uwezo, lakini hatutaki kuleta money fraud. That is rule number 1. Juu tuko na hiyo uwezo. We are a team. Na hiyo ndio structure tunakanga nayo hadi wa leo. This is how boring it is. Simple thing. Unainua mkono ya msemo mwingine, youth for youth, lakini wasaji hawana financial discipline, hawana the self control discipline. Msana kaa kwa nyumba, unamtumia ako na lapi, lakini anakwambia jisikie story na annotation, jisikie story na writing, ana skill yote. Ako kwa social media, na social media pia iko na skill. Social media yenyewe ni managing. Once you can engage, once unaweza comment, once you can unaweza increase engagement, lead creation. What else do you require? Hiyo ndio system inakuanga. Lakini all in all kutakuwa na answer, just is a moment. Na hizi vitu zote mtaka mkureflect vile nitakuwa naleta the public, the commoner and Sovereignty Party. Na kufungua party ni 500K. Na tunafungua. We're not aiming for the right time because the right time is only the moment you have just left, you are just left of your own mindset. Hakuna kitu kama comfortability. Ni wewe sio hadi kuna mambo na kujituma. Ni wewe utawezana. Uko rada. Mtu ananiambia lakini tolee rada. Na mimi namtolea rada. Amefika pale ananiseti kwa interview, tu mimi nilimpatia mwa Kenya. Ngori ya nini ma hiring manager wananiletea wanasema mimi nilichanuana pale. Utasaidia watu gani? Ndio maana napenda kuquote hili design ya Buddhism. Buddhism iko na branches mbili. Na every branch kuna ile branch ya wasee wengi na kuna ile branch ya msee mmoja peke yake. Kama kwa Buddhism kuna Theravada, kuna Mahayana na kuna Vajrayana. Na all this zinakuja ile design ya wasee kukaa pamoja, ya kwanza kuwa wengi, ingine ni msee akikuwa peke yake na kupata enlightenment peke yake, na ingine sasa ni ile kupiga yoga. Lakini mimi nimechoose ile design ya solo path, lakini sasa shida una attract watu wengine. Enlightenment iko na vitu nyingi sana. Growth si kitu utakaa kuangalia siku moja juu unaweza kuwa awaken, unaweza kuwa na awareness lakini una discernment. Na bado mayouth wengi wanaangukia. Kila msee akona akili ya kutoka kwa block. Lakini akishashika ile 100K ana fumble. Umeshachora plan zako zote, ukishashika kushika do unafanya hivi, lakini ukishashika hiyo do una fumble. Hey, aluta, pombe, hizo vitu zote. Kwa mayouth tunaongelelea madawa, sisi kwa mayouth, si kwa mayouth, kwa majango. Sisi tunaongelea sorry mangio, sijui si wafinya tu. Ndio si hesabu hivyo, si hesabu. Hesabu ni hizi madawa fulani. Alafu unapata tena dema na tena aluta. Sina bado so umemkeep hapo hivyo. Sasa kama mimi nakuwa nimekaa hivi solo, unapatanga inafikanga time fulani unapata hii nyumba imejaa. Lakini moreover nakuanga tu solo. Presence yangu hata bila ngoma, hivyo tu. Eko ni hizo mosquito nazisikia zikinikumbusha kitu na network. See how litakuwa. Na hii kitu the information zinafichwa kwa zile vitu zinaitwa low quality. Na hii itakuwa strategy, hii already ni strategy yangu kuanzia 2021 vile nilianza kupostingi. Hiyo wakati sikuwa na ile akili ya kusema ati acha nijimarket. Ilikuwa client amenijua, huyo client ananirefer. So I was dealing with referrals. Sasa tumerudi ngoma tumeanza kuzimake tena. Beat tumeanza kuzimake. All those structures. Ukienda kwa chile blueprint nilitoa number 9. Zote ziko hapo hivyo. Now the people we require this Philosopher's Tale Vision. For philosophy dwells in the unknown, same as I am.